Mwita Waitara, swali la nyongeza.
Kwenye baadhi ya maeneo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Tarime Vijijini liko mpakani mwa Kenya. Kwa kata za Susuni, Mwema, Sirari, Nyanungu, Itiryo tunapata mawasiliano kutoka Kenya. Lakini vile maeneo kama Mlito kwenye mgodi pale wa dhahabu, Goronga, karibu na hifadhi ya Serengeti hakuna mawasiliano kabisa. Nimeuliza swali Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 5 imepita. Sasa naomba naibu serikali niambie kwa nini wananchi wa maeneo hayo wanapata shida ya mawasiliano mpaka leo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru kwa kupata nafasi na nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Niombe kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Waitara. Tunatambua changamoto iliyopo ya uhafifu wa mawasiliano haswa katika maeneo ya mipakani ikiwemo Sirari, Tarime pamoja na maeneo mengine. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine kama serikali tunaendelea kufanyia kazi kuhakikisha tunaongeza nguvu katika minara iliyoko katika maeneo ya mipakani, na sasa katika awamu yetu ya 11 eneo hilo litakuwa ni la kipaumbele, ikiwemo maeneo yanayopita SGR, lakini pia maeneo ya barabara kuu pamoja na maeneo ya mipakani kwa ujumla wake. Changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukabili, unajikuta mkifanya adjustment katika maeneo ya minara katika maeneo ya mipakani, baada ya muda nchi za wenzetu pia wamekuwa wakifanya adjustment. Kwa hiyo unajikuta unarekebisha hali leo, baada ya muda unajikuta pia changamoto inaendelea kurudi pale pale na inakuwa inapelekea masuala ya roaming na kusoma minara mingine. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa mbunge tutaendelea kufanya ukaguzi na usimamizi zaidi mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba hapa tutakuwa na adjustment ili kuhakikisha wananchi wetu wanapata mitandao kutoka mawasiliano ya Tanzania pekee. Nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa